Mungu Baba aliye mbinguni. Mimi ningependa kushukuru Mungu sana. Sikustahili, mimi ni kiumbe dhaifu. Mungu alinihurumia tu nikapate kuishi, akaona ni vizuri, ni vyema nilete hii dunia. Ndio kwa sababu siku ya leo nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Nani kama Mungu wetu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi? Beloved people. Hallelujah. Now take it down. You want to enter into that moment of ceremony, beloved people. You want to enter into that moment of ceremony. Ai, ai, ai. Nashukuru Mungu sana wapendwa. Mimi sikustahili kabisa. Mimi ni kitu bure sana bila Mungu. Mimi ni kiumbe bure sana bila Mungu. Bila rehema za Mungu siwezi fanya kitu yoyote. Shetani amedanganya wanadamu ati unaweza ishi hii dunia ukakuwa successful bila Mungu. Lakini ni uongo mtupu. Lies, beloved people. The word of God will help you. Take the word of God seriously. All the other things will pass away, but the word of God. Now, beloved people, yani niliwaambia huku sisi tunainunua 100. This is 750 grams, almost 1 kg. Huku tunainunua tu 100 wapendwa. Yani naishi tu karibu na bakery. Sisi tunasherehekea tu na 100, si pesa mingi. So I, Michael Odhiambo, I take this humble opportunity to appreciate God very, very, very much for his love upon my life. Naomba sana kwa muda nitaishi hii dunia, in my short life, my few days on this earth, I pray that God may help me to serve him, to honor him. Mimi nashukuru sana Mungu na naomba sana Mungu aendelee kunisaidia nimtumikie, nimpende, nisiingie katika dhambi, nimpende tu kila siku. I, Michael Odhiambo, really thank God very, very, very much for his love upon my life, for allowing me to be alive today. I am not better than the people who have died and are buried, and they are buried 9, 6 feet under the soil. Beloved people, nashukuru Mungu sana. I, Michael Odhiambo, I thank God very much for allowing me to be alive today. I am not better than the people who have died and are buried. I am not better than people, than the children, the babies that were aborted and were not born. I am not better than them, but God, for his mercies and love over my life, upon my life, I really appreciate very much, beloved people. I thank God for the far that He has brought me from, for allowing me to be alive today. Really, I pray that God may help me to love Him, beloved people. That is the only thing that I know will help me in this life. Kwa sababu ya ulimwengu yatapita, itakuwa vyema na bora sana wewe na kila mmoja ambaye ameungana na mimi katika hii sherehe kumpenda tu Mungu na kuacha dhambi. Mungu amekusababisha uishi siku ya leo ili upate kumrejelea, umpate kumrejea, umpate kukuja katika toba, uokoke, uache dhambi, umfuate. Mungu hajakuleta hii dunia umfuate shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuleta hii dunia wewe ukuwe mtenda dhambi, ukuwe muovu.
Ati sasa wewe umegeuka tu, sasa unaona tu maisha tu ni kuvuta bangi, kulewa. Unaona maisha sasa ni kuibia watu, unaona sasa maisha ni kutembea huku nje ukipea bibi za watu mimba, ukilala na bwana za watu. Hii haiwezi kukusaidia. Kitu tu yenye inaweza kukusaidia ni ya kwamba wewe ujisalimishe, usalimishe maisha yako katika Yesu Kristo na umfuate Yesu na umpende Yesu na umpende Mungu. Hiyo tu ndio itakusaidia mpendwa. I, God of heaven and earth, your son is very grateful. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kijana yako siku ya leo ameshukuru sana kwa maisha ulionipea, kwa maisha Mungu amenipea hii dunia, nashukuru sana. That is why I'm celebrating today. That is why I'm celebrating. To honor God, to thank God for helping me reach this far, beloved people. It is good to be grateful to God for this precious gift of life. Wewe pamoja na mimi hatukuhitimu kuitwa wana wa Mungu ama kuzaliwa. Ni Mungu tu aliturehemu, akatuhurumia sana, akaona ni vizuri sana sisi tuzaliwe, tuishi, akaona akalitusaidia sana wapendwa. Kumbuka ni wamama wengi sana wanafanya abortion, wanaua watoto wakiwa ndani ya tumbo. Lakini wewe pamoja na mimi, Mungu ametusaidia mpaka siku ya leo tunaishi, tunapumua. Wapendwa. Praise the Lord, beloved people. I thank God very much, beloved people. I. Glory to the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I thank God very. Nashukuru sana Mungu wapendwa. Mungu ataendelea kutusaidia wapendwa, tumpende tu Mungu. And I hope next time God will have brought somebody to help me celebrate. Hivi karibuni Mungu atanisaidia, nitaoa, alafu maisha itaendelea kukua mzuri. Tutakuwa tuna celebrate sasa tukiwa watu wawili.